Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Xplus 255. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika show moja ya kibabi ya The Target. Leo katika The Target nimewatarget watu fulani hivi wanaitwa Chama cha Mapinduzi CCM. Nimepata bahati ya kupiga story na baadhi ya vijana ambao wako ndani ya chama. Utasikia wanafunguka namna gani vipi, lakini pia utasikia wana mambo gani ambao wametuandalia katika mwaka huu hapa 2020 kwenye uchaguzi mkuu. Chill na Xplus 255, lakini pia usisahau kusubscribe. Pamoja sana. Brother, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Samahani, kwanza ningependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hatungimana Lucas Frank. Ni mzaliwa wa mji wa Kasulu, kata ya Kumsenga.
Hatangimana.
Hatungimana.
Hatungimana. Hatungimana, wewe ni nani katika Chama cha Mapinduzi?
Ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Kada Yes, hebu naomba uniambie unauonaje uchaguzi wa mwaka 2020? Unahisi ni kitu gani kinakwenda kutokea?
Kwanza, uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao upo wazi, unajieleza wenyewe kwamba ni uchaguzi ambao usiokuwa na upinzani na usiotumia nguvu kubwa katika siasa. Na kitu kingine, uchaguzi wa mwaka huu umejikita katika rika zote, kuanzia vijana, wazee, wakina mama, wakina baba. Kwa rika zote ziko wazi na zinaonekana kabisa zina mudi wa kwenda kufanya kitu siku ya tarehe 24 mwezi wa 10.
Sio kwamba kuna nguvu labda ambayo itakuwa imetumika ya ziada, maana mwaka huu nimeona ni tofauti na miaka mingine, mwitikio wa watu, naona mabango yamezagaa sana, t-shirt zimezagaa sana, kofia, halikadhalika kanga, lakini pia kikubwa zaidi vijana wameonekana kuwa na mwitikio mkubwa sana kuingia katika uchaguzi wa mwaka huu, na wengi wako upande wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna nguvu yoyote ambayo imetumika hapo?
Hapana, hakuna nguvu iliyotumika. Kwanza kama sisi vijana tunashukuru Chama cha Mapinduzi kutuletea mgombea ambaye kwanza anajua nini maana ya vijana, kama vijana ndio taifa la kesho. Kwa sababu leo vijana tunakisapoti Chama cha Mapinduzi kwa sababu mgombea anayekwenda kugombea kwa awamu hii ni mgombea ambao tayari alishaonesha nia ya kuwasapoti vijana kwa hali zake, kwa nguvu zake zote.
Ambaye unamaanisha ni nani huyo?
Ni Professor Joyce Lazaro Ndalichako.
Okay. Ndio maana naona kuna kitu kinachoitwa timu Ndalichako. Kwa nini timu Ndalichako? Na haikuwa timu Magufuli?
Kwanza, timu Ndalichako ni timu ambayo imeanzishwa tarehe 14 mwezi wa 7, siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza wagombea waende wakachukue fomu za kugombea. Ndipo tukaanzisha timu Ndalichako. Lengo la kuanzisha timu Ndalichako ni kumsapoti mgombea yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa nini tunasema ni timu Ndalichako? Kwa sababu Ndalichako ndio yuko hapa ndani ya kata hii au wilaya hii, na ndiyo mgombea ambao yuko hapa. Kwa sisi tuko kama kimvuli, tuko nyuma yake kumsupport. Tunaamini tunapoenda hatuendi kama timu Ndalichako, tunaenda kutafuta kura za kuanzia Mheshimiwa Rais, mbunge na madiwani wa kata zote 15. Na ndio maana tuko hapa.
Na mna uhakika kweli mtashinda? Maki pia wapinzani nimeona wamejipanga kwa upande wao. Mna uhakika mtashinda kweli?
Kushinda kupo na CCM haijawahi kufeli.
Haijawahi kufeli.
Yaani nikuhakikishie kuanzia kata zote 15 madiwani watapita ni wa CCM, mbunge hapa Kasulu mjini yani hana kwanza kipingamizi.
Na mwanzilishi wa timu Ndalichako au aliyeleta hiyo idea tutengeneze kitu kinachoitwa timu Ndalichako ni nani? Au ni Mama Ndalichako mwenyewe alisema nitafute vijana wanitengenezee timu? Ni nani mwanzilishi wa hiki kitu?
Mwanzilishi wa timu Ndalichako ni mimi mwenyewe, ambayo nilikuwa na idea ya kuanzisha group ambalo litakuwa liko nyuma kwa ajili ya kusupport kampeni za Mama Ndalichako, ambapo nikamshirikisha kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ambaye yupo katika umoja wa vijana, akaona ni swala jema, na mimi kama mimi nikaamua basi direct kuingia katika group la WhatsApp na kuanzisha group ambao tayari litakwenda kumsupport mama katika kampeni zake zote na madiwani katika kampeni zao zote.
Okay. Okay brother, mimi nashukuru sana. Ulikuwa na Xplus 255 YouTube channel online. Usiache kushare kwa wana, kusubscribe, lakini pia uendelee kuhamasisha amani na upendo katika uchaguzi wa mwaka huu, isitokee vurugu ya aina yoyote.
Tukushukuru na wewe kwa sababu umekuwa ni mtu wa muhimu na umetufanya sisi kama timu Ndalichako.
Brother, mambo vipi?
Poa ise.
Kama kaa.
Kama kawa.
Kwanza kabisa ningependa kujua unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Steven Sudi Kuyanga.
Steven aka Steve.
Yes. Yeah.
Bwana Steve, ningependa kabisa kwa haraka nisiende mbali.
Ndio.
Nini malengo ya kuanzisha timu Ndalichako?
Labda kwa ufupi tu nieleze kwamba timu Ndalichako ni kikundi ambacho kimefunguliwa toka tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2020, na kikiwa kina malengo ya kumsapoti mama yetu mgombea ubunge Profesa Joyce Lazaro Ndalichako katika kampeni zake kuhakikisha tunashinda ushindi wa kishindo, yakiwa pamoja na madiwani wote wa kata 15 za ndani ya wilaya yetu ya Kasulu.
Vipi unaonaje uchaguzi wa mwaka huu 2020 utakuwa uchaguzi wa amani kweli?
Uchaguzi huu utakuwa ni wa uchaguzi wa amani, ni uchaguzi wenye utulivu wa hali ya juu na ni utulivu na ni uchaguzi wa haki kabisa ambao utakwenda kufanyika wa mwaka huu 2020.
Wewe kama mwenyekiti wa timu Ndalichako, lazima kuna changamoto ambazo unakutana nazo, kwa sababu mwenye kazi ya mwenyekiti ni kazi ngumu sana, una control vijana wenzako. Ni changamoto gani ambazo unapitia katika wakati huu wa timu Ndalichako na tunapoelekea uchaguzi?
Ya, changamoto tunazokutana ni nyingi, tunakutana na changamoto nyingi na hasa ni pale tunapotoka eneo moja kwenda eneo jingine. Labda nakusanya timu ambayo inakaribia watu 30 na tunaenda sehemu kuanzia asubuhi labda saa 4 tunaanza maandamano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kata kwa kata, kuhakikisha tunatafuta zile kula za wale watu ambao tunategemea wampitishe mgombea wetu hasa katika ngazi ya udiwani na ubunge. Sasa tunapokuwa katika safari hiyo, labda kuna vijana ambao labda wanatoka nyumbani hawajapata kitu chochote, hawajaweka tumboni, kwa wanatakiwa wapate labda chakula, wapate hapa maji. Kwa kama mwenyekiti tunakutana na changamoto kama hizo, kwa sababu kikundi chetu ni kichanga. Kwa hali ya kawaida ni kikundi ambacho kichanga, lakini kina malengo ya muda mrefu na muda mfupi. Sasa kwa sababu kina malengo ya muda mrefu na muda mfupi, katika kipindi cha uchaguzi ninaweza nikasema ni malengo ya muda mfupi kwa kipindi chote cha uchaguzi, lakini kwa malengo ya muda mrefu tunayowasubiria hapo mbele, ndio maana changamoto tunazokutana nazo katika kipindi hichi cha muda mfupi, kwamba unaenda na wajumbe wanatakiwa wapate chakula, wapate maji, wapate nini, lakini unakuta kwa sababu mfuko hakuna, kwa tunakutana na changamoto kama hizo, mfuko wa kikundi haupo, au unakuta mfuko wa kikundi una pesa kidogo ambayo haitoshi kuweza kuamudu kuwapatia chakula hao watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa changamoto ni kama hiyo.
Unataka unaambie hakuna support yoyote ambayo chama imewapatia nyie?
Hapana, kwa sasa hivi hatujapata sapoti ya chama, lakini tunaenda kuwa chini ya chama kwa sababu tulifanya kazi na tulifungua kikundi nje ya chama, tulikuwa sisi wenyewe tukajiorganize kama vijana kwamba tunafanyeje, kwa sababu mheshimiwa wetu anaitwa Profesa Joyce Ndalichako, tukasema tuliite kikundi chetu Team Ndalichako. Baada ya kuita kikundi chetu ni Team Ndalichako, kwa tulikianzisha bila ushirikiano, bila kupeleka ushirikiano wa mheshimiwa au na chama. Kwa tukakianzisha sisi kama sisi vijana, tukakubaliana tutafanya kazi kwa moyo mmoja na bila kutanguliza maslahi mbele. Tutafanya kazi moja kwa moja bila kuwa na ushirikiano wa mtu yoyote, lakini baadaye tukakutana na changamoto kama hizi. Lakini baada ya chama kutuona sasa tunatakiwa kuwa chini ya umoja wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Na vipi Mama Ndalichako, hili swala la timu Ndalichako alilipokeaje kwa upande wake baada ya kusikia taarifa hizi?
Alilipokea vizuri sana kwa sababu kikundi hichi alifurahi tu kukiona. Kwa wengi walijua kwamba kikundi kiko chini ya mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, lakini kumbe kikundi hakiko chini ya mkono wake. Kwa hiyo ilikuwa ni kama surprise ambayo tulimsurprise kama mama kwamba tunamsurprise kwa njia hii. Kwa hiyo siku ya uzinduzi alishangaa tupo tumevaa t-shirt zetu zimeandikwa Team Ndalichako, tuna vitambulisho kama hivi kwamba hii ni timu ya Ndalichako, lakini alikuwa hana taarifa yoyote na kikundi hiki.
Aise, mimi nakushukuru sana, ninahisi huu utakuwa ni msafara wa diwani ambaye ndiye ametuleta hapa, unakaribia kuingia.
Yeah.
Basi mimi nashukuru sana na niwatakie amani na upendo tunapoelekea katika uchaguzi. Tumuombe Mungu zaidi isitokee vurugu ya aina yoyote.
Asante sana ndugu, lakini nipende pia kutoa wito kwa vijana wenzangu ambao wanaweza kuona video hii kwamba uchaguzi huu ambao unaenda kufanyika wasitishiwe na kitu chochote, kwa sababu uchaguzi utakuwa ni uchaguzi wenye amani, ni uchaguzi wenye utulivu, kwa sababu sisi kama vijana pia tumejipanga. Kwa hiyo ndani ya chama chetu tuko vizuri na tuko imara. Tumejipanga kama CCM, tumejipanga kama vijana na tunao pia UVCCM tunafanya kazi pamoja nao. Kwa tunaamini tuko imara na tumejipanga kabisa kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa amani.
Brother, mambo vipi?
Mambo safi kama kawaida.
Kama kaa. Bana, kwanza mtazamaji wa Xplus 255 angependa ajue wewe ni nani.
Naam, kwa majina naitwa Geoffrey Erasto Kohoe, mimi ni katibu hamasa wa wilaya ya Kasulu.
Wewe ndo katibu wa wilaya ya Kasulu CCM.
Naam, mimi ni katibu hamasa.
Hamasa, katibu hamasa.
Naam.
Bwana katibu hamasa, labda naomba uniambie mmejipanga vipi kwenye uchaguzi huu wa 2020?
Kwa kweli sisi kama vijana tumejipanga vema. Tumejipanga kwa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashika dola. Kinashika dola katika mafiga matatu. Kwa maana ya kwamba upande wa madiwani tunashika viti vyote, upande wa kiti cha ubunge tunakishika, na upande wa kiti cha urais tunakishika pia. Tumejipanga katika minajili mitatu yote, au kwa chama sisi tunasema mafiga matatu yote tunahitaji kuyatwaa kwa ushindi mnono wa mwaka 2020. Na wapinzani tu wafikie kabisa ya kwamba sisi tumejipanga vizuri na kabisa hawataweza. Wakija katika minajili yote ya kusema labda wanataka wavuruge uchaguzi, sisi hatutokuwa tayari. Tuko tayari kwa kukilinda chama, tuko tayari kwa kufanya kazi kwa weledi. Lengo ni kuhakikisha tunajitwalia ushindi mnono.
Ya, labda kwa maneno hayo ambayo umesema kwa njia yoyote ile tuko tayari, hauoni kama inaweza ikawa ni sababu ya kuhamasisha vurugu katika uchaguzi?
Hapana. Kwanza ifike pahala itambulike na ijulikane kabisa kwamba sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunafanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za chama. Hali kadhalika tunafanya kazi kwa kufuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo hatuwezi tukavunja namna yote ile ya kisheria au namna ya usalama. Sisi tunafuata miongozo ya katiba na sheria, hasa za mwongozo wa uchaguzi na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Namuona Mheshimiwa Emmanuel itakuwa ndio mida yake ya kufika, sababu naona shamla shamla zimeanza kama tunavyoona bodaboda zinaingia.
Naam.
Labda wewe una uhakika kwa asilimia ngapi katika kata hii ya kwamba Mheshimiwa Emmanuel atapita?
Kwanza niseme kitu kimoja. Emmanuel Kisunzu ni kijana mzalendo, ni kijana mchapakazi, ni kijana ambaye amejipambanua kwa uwezo wake, anaweza, anafanyia, anaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vilivyo. Na hivyo niwatoe hofu wananchi wa kata ya Murubona kwamba Emmanuel Kisunzu ni kijana na ni kiongozi ambaye ni shupavu, anaweza. Tumpe miaka mitano mingine kama vile ambavyo tumeweza kupania kumpa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kiti cha urais, tumpe kura za ushindi, kura za kishindo ndugu Mheshimiwa Rais. Hali kadhalika tumpe ndugu mbunge ambaye ni Profesa Joyce Lazaro Ndalichako. Hali kadhalika tusije tukamsahau ndugu Emmanuel Kisunzu, ni kijana mchapakazi sana. Of course mimi kwanza namkubali sana bwana Emmanuel, anafanya kazi kwa weledi na pia anafaa na anastahili pia.
Brother, kwa uongeaji wako unaonekana kana kwamba na wewe miaka ijayo au siku zijazo labda una plani za kugombea, make sio kwa siasa hiyo brother.
Ikifika wakati nitaongea kitu.
Au sio? Brother, mambo vipi?
Wakati wa
Aise safi.
Uko poa?
Aise niko poa sana.
Nilikuwa nataka nipate nafasi ya kumhoji mheshimiwa diwani mtarajiwa, lakini sijapata nafasi kutokana bado anaendelea na mkutano. Lakini wewe tumeambiwa ndio campaign manager wake, unaweza kutusaidia vitu. Kwanza kabisa tungependa tujue unaitwa nani?
Naitwa Gosbert Elasto. Ni mwenyekiti wa vijana wa kata ya Murubona na mimi ndio campaign manager wa diwani Emmanuel Kisunzu anayesubiria kwenda kuapishwa tarehe 28 mwezi wa 10, anapewa ridhaa na wananchi wa kata ya Murubona kwenda kuwa diwani tena wa miaka mingine mitano.
Inaonekana unaongea kwa kujiamini sana. Ni kipi ambacho kimekufanya uongee kwa kujiamini sana?
Tukiacha nje tu ya Emmanuel Kisunzu kama Emmanuel Kisunzu, Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo na imani kwamba kwa yale ambayo tuliwaahidi mwanzo kama tunakwenda kuyatekeleza, na ni sahihi kabisa tumeyatekeleza kwa 90%. Lakini sasa vile vile bila kwenda mbali, Emmanuel Kisunzu mwenyewe kuna mambo ameyafanya yeye kama diwani. Yeye tunaacha nje ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuna mengine ameyafanya kwa mapenzi yake yeye kama yeye. Kwa hiyo ni viongozi wachache sana wenye maono, wenye uwezo Wa kufanya mambo makubwa kama Emmanuel Kisunzu kulingana na kata yenyewe jinsi ilivyo.
Lakini kuna wananchi ambao wanalalamika mitaani kwamba hamna mabadiliko yoyote ambayo yapo. Sasa sijui wewe unalichukuliaje hili swala?
Unajua siku zote kwenye siasa ni lazima kuna watu wachache wanapandikizwa propaganda ambazo sio za kweli. Unajua sisi kipindi tunapewa hii kata ya Murubona, Chama cha Mapinduzi, tumepewa kata hii ikiwa na mitaa michache sana ambayo imeupewa barabara. Lakini ukiangalia mfano mzuri ni huu mtaa ambao tumezindua leo kampeni, mtaa wa Kigombani. Ni mtaa wa kwanza kabisa ambao tumepewa hauna barabara hata moja. Lakini leo ukija mtaa wa Kigombani kuna maeneo makubwa sana ya kupita, barabara zote zinapitika, ukitoka unaingia. Lakini acha tu upande wa barabara, upande wa umeme tumepewa hii kata ya Murubona, umeme ulikuwa haupo. Karibia mitaa mingi ilikuwa ina umeme. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mitaa yote umeme umefika, wananchi wanatumia umeme vizuri, hawana shida. Kwa hiyo hao watu wachache ambao wanasema hatujafanya kazi ni watu wachache ambao wamepandikizwa propaganda za watu wachache ambao hawana imani na Chama cha Mapinduzi.
Okay, kwa upande wa Emma umemzungumzia vizuri sana, lakini pia ni kiongozi ambaye alikuwa yupo madarakani na anatarajia kurudi pia madarakani. Labda Mama Ndalichako unamzungumziaje kwa upande wako?
Mama Ndalichako tukisema katika watu ambao ni sahihi na wanafaa kabisa kuwa kwenye jimbo letu la Kasulu mjini, nadhani Mama Ndalichako. Kwa sababu ya kitu kimoja, Mama Ndalichako amepewa nafasi ya kuwa mbunge wa kuteuliwa, akapewa waziri. Lakini ukiangalia alivyofanya katika jimbo la Kasulu mjini ni vingi, ni vingi, ni vingi mno. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kama ameweza kufanya, amepewa tu nafasi ya kuwa mbunge wa kuteuliwa. Je, tukimpa napo jimbo, kwa hiyo atakwenda kufanya kuanzia barabara, maji, elimu, afya, yote lazima atafanya. Lakini amefanya upande wa elimu hasa kulingana na nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo nadhani tukimpa nafasi tena ya kuwa mbunge wa jimbo halali atafanya vitu vingi sana. Muda si mrefu Kasulu itakuwa Toronto nadhani.
Unawaambiaje Watanzania ambao wanakutizama hususan wakazi wa Kasulu?
Mimi binafsi nasema kitu kimoja kwa wakazi wote wa jimbo la Kasulu mjini na kata Murubona. Niwaombe sana kwa pamoja wote tuungane. Tumpe kula za ushindi ndugu yangu Emmanuel Kisunzu kuwa diwani wa kata ya Murubona, aendelee kutuletea maendeleo zaidi na zaidi. Lakini vile vile tumpe kula za kishindo mama yetu kipenzi Profesa Joyce Ndalichako aweze kuwa mbunge wetu wa jimbo letu wa Kasulu mjini, ili aweze kwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi tuweze kupata maendeleo mazuri kwenye jimbo letu. Lakini vile vile niwaombe sana wananchi wa jimbo la Kasulu mjini, kula zote upande wa urais tumpe jembe letu, jemedali wetu, baba yetu, kiongozi wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli aweze kuongoza nchi hii. Wote tumeona amefanya vitu vingi. Kwa hiyo hata mtoto mdogo anajua amefanya kabisa, na vinadhihirisha kwamba ni kiongozi pekee ambaye anaweza kaibadilisha Tanzania yetu kutoka hali tuliyokuwa nao mwanzo hadi kuingia kwenye hali kubwa zaidi.
Na wale ambao wanasema kwamba nchi inapelekwa kidikteta zaidi, labda ili swala wewe unalizungumziaje?
Unajua siku zote kuna kuishi kwa mazoea. Wananchi wengi tulikuwa tumeishi kwa mazoea kulingana, tulikuwa tumezoea masuala ya kubembelezwa kwenye kuleta maendeleo. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja, hamna nchi duniani kote ambayo pasipokuwa na kiongozi mwenye msimamo haiwezi kupata maendeleo. Mfano mzuri, kuna nchi za Muammar Gaddafi, ukiangalia yule alikuwa wanamsema dikteta, lakini alikuwa analeta maendeleo makubwa. Ni mfano tu mzuri. Kwa hiyo hata Magufuli nadhani ni kiongozi pekee ambaye anaweza kutetea maendeleo, na ndio maana nasema aendelee kukaza uzi pale pale.
Kaka, mimi nashukuru sana na niwatakie mkutano mwema wa kampeni, lakini pia niwaombee muwe na uchaguzi wa amani mwaka 2020, isitokee vurugu yoyote ile Tanzania.
Asante sana. Mimi binafsi napenda kukushukuru, lakini pia niwaombe sana wakazi wa kata ya Murubona wamuunge mkono kwa 100% ndugu yangu Emmanuel Kisunzu ili aendelee kuwa diwani wa kata ya Murubona. Mimi nawashukuru sana na nawakaribisha kwenye mikutano mingine ambayo inaendelea. Leo tumefungua, lakini kama campaign manager nawatangazia kwamba mikutano itaendelea ya nje, wote mtaona, mtapata nafasi ya kutuuliza maswali, mtapata kutoa dukuduku zenu na mtajibiwa.
Kwa hiyo niwakaribisha kwenye mikutano inayoendelea kuendelea.